Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Yanapatikana matunda yanaitwa mabibo. Yakikaushwa haya yanaitwa kochoko. Ukiyapika, kabla hujayapika unapata kinywaji fulani kinaitwa uraka. Hata ukigugu hapo utaona inaitwa urak, sababu imeanzia huko kwa wazungu na hii maeneo ya India imekuja mpaka huko kwetu. Kinanywewa, hii inaitwa pombe halali. Ukikausha, ukaloweka, ukachemsha, ukapata mvuke, inapatikana pombe ya moshi. Ndio hii inayoitwa gongo. Lakini wizara yako wewe mwenyewe na Wizara ya Viwanda na Biashara walipeleka pesa za utafiti chuo cha Naliendele ili kuweza kuona kama kutokana na gongo hii kinaweza ikafanyika kitu kizuri zaidi. Walikuja kugundua gongo inayopatikana kwenye mabibo inatoa ethanol, inatoa methanol, unapata pale ndani alcohol, unapata chakula cha mifugo, lakini pamoja na juice ya mabibo ambayo inaitwa cashew apple. Sasa serikali ishawekeza, utafiti umekamilika, kilichobakia sasa ni kufanya implementation. Unapoeleza kuhusu mnyororo wa thamani wa zao la korosho pamoja na mambo ya imani na mengine, lakini hii ni biashara na ni ajira. Nataka nije usikia unasema nini kuhusu gongo inayopatikana mikoa ya Mtwara na Lindi na maeneo mengine. Na nakumbuka hapa Mheshimiwa Sichalwe juzi wakati anachangia alileta hapa vinywaji vingi sana vinavyozalishwa nje ya nchi lakini vinaletwa Tanzania. Kwa hiyo tuone sasa wizara yako.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.